Naam, kwenye taarifa za KTN michezo, mchezaji bora wa kinadada wa ligi ya vikapu humu nchini Annerose Mandela kutoka Equity Hawks amesema kwamba analenga kuwa mchezaji bora Afrika ya Mashariki msimu utakapong'oa nanga. Mandela pia ametoa onyo kali kwa wapinzani wa Hawks kwamba taji katu hawataliachilia hivi hivi. Robinson Okenye na taarifa zaidi.
Alituzwa taji la mchezaji bora kwenye ligi kuu ya kinadada ya mpira wa vikapu. Hii ni baada ya kuisaidia timu ya Equity Hawks kuhifadhi taji lao kwenye fainali dhidi ya KPA. Annerose Mandela ameelezea furaha yake ya kuwa mchezaji bora haswa baada ya kushiriki ligi kwa takriban miaka 10.
I must say it was a good feeling because it is something that I have never gotten an MVP of the Premier League before. I have gotten a couple of MVPs outside the Premier League in tournaments, but that was one of the best moments of my life in basketball. And I must say it was quite rewarding to know that maybe finally my hard work has paid off. So it was a very good feeling. I cannot really put so many words to it, but it was a humbling.
Mandela ambaye ni mchezaji wa zamani wa KPA na Eagle Wings anahisi kwamba bado makali yake yapo imara na analenga kuwa mchezaji bora kwenye kanda ya Afrika Mashariki.
Once you have gotten a couple of number of titles, I have a KBF title, I have an East Africa title, I have the bronze in Africa, I have an MVP in the Kenya Basketball Federation. I can eye to getting another MVP, where though, maybe in East Africa, but all I am doing right now is I just want to play basketball to inspire the up.
Mojawapo ya malengo yake ni kuwapa motisha vizazi vya usoni katika mpira wa vikapu.
All I am doing right now is I just want to play basketball to inspire the upcoming generation, inspire anyone who I can inspire along the way.
Nyota huyo pia amewahimiza kinadada kuchukua nafasi za uongozi kwenye mpira wa vikapu nchini katika mikakati ya kuboresha viwango vya mchezo huo.
So I think if we get more chance and get more women being at the helm of it, thinking basketball will change. We still have room to perform the best that we can. We still have talent. We have enough talent.
Ametoa onyo kwa wapinzani wa Equity.
Very few teams do that. We have self-sponsored teams. So for the women, I'm thinking next 2, 3, 4 years, Equity will still dominate. They have one of the best players in the league. And if they don't dominate, it will be the KPA Equity.
Baada ya msimu wa kufana, mashabiki watakuwa wanasubiri kwa hamu na gamu kuona iwapo ataendeleza ubora wake msimu huu. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Naam, licha ya kurindima